Tumalizie kurasa kwa hili. Mtandao wa kupinga masuala ya ukatili kwa wanawake na wasichana duniani umesema ili bara la Afrika liweze kufanikiwa katika kupambana na vitendo vya ukatili halina budi kurekebisha baadhi ya mifumo ikiwemo ya kisiasa. Hayo yamesemwa na wanaharakati wa masuala ya kijinsia, ambapo wamesema uwekezaji wa bajeti katika baadhi ya nchi ikiwemo Tanzania bado unahitaji uwajibikaji.
Nchi nyingi uwajibikaji umepungua, na nikisema uwajibikaji namaanisha kwa maana ya sheria zinavyotekelezwa, kiasi cha pesa kinachotengwa kwa ajili ya kushughulikia masuala ya ukatili, lakini zaidi namna ambavyo masuala ya ukatili yamekuwa hayachukuliwi hatua. Tunahitaji kuona masuala makuu matatu. Kwanza, kurudisha siasa katika masuala ya ukatili. Lakini swala la pili ni kuona namna gani ukatili unabeba sura ya wanawake katika makundi yao tofauti tofauti. Na swala la mwisho ni kuleta sasa katika vuguvugu letu la harakati ushiriki wa wanaharakati vijana na wanaharakati wale ambao wametutangulia.
Watoto wa kike wote wana ndoto. Kwa hiyo athari yake ni kwamba inazima ndoto za msichana, mtoto wa kike, na tujue kwamba tunasema tunajenga taifa ambalo litashiriki katika maendeleo ya kila mtu. Sasa iweje wote hatuguswi na hili tatizo la ukatili wa mtoto wa kike ambao linazima nguvu za pamoja za kuleta maendeleo?
Kesi ni nyingi sana. Mfano, kutoka mwezi wa 5 mpaka mwezi huu wa 6 tumepokea kesi 4 ambazo zimetokana na watoto kubakwa.
Sisi kama wanawake ambao tuko kwenye mapambano ya ukatili dhidi ya wanawake na wasichana, tunajua changamoto za ukatili ni zipi, tunajua vyanzo vya ukatili ni vipi, lakini kutokana na kelele mbalimbali zinazoendelea, wakati mwingine tunakimbizwa na hizo kelele, tunasahau mzizi wa changamoto.